بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tulitafsiri aya ya kwanza katika Suratul Maun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemwona yule anayekadhibisha malipo? Tukaipata aya ya pili kuwa ina tafsiri aya ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu kusema fadhalika alladhi yad'u liyatim, huyo ni yule ambaye anampuuza yatima. Kwa hivyo aya ya pili ikatafsiri na kufafanua almukadhibu biddini ni nani, tukamuona ni yule anayempuuza yatima. Aya ya tatu pia inatafsiri aya ya kwanza kuwa almukadhibu biddin ni yule ambaye yad'u liyatim. Kisha aya tatu inatafsiri tena huyu mwenye kukanusha malipo, wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala hahimizi juu ya kulishwa maskini. Kwa hivyo almukadhibu biddin kwanza huwa yad'u liyatim thumma la yahudhu ala ta'amil miskin kwenye aya leo. Sasa ikiwa hahimizi kulisha maskini, man huwa almiskinu, maskini ni nani? Tulimjua yatima jana. Maskini wanavyoni wanatuambia maakhudhun minas sukuni. Hii maskini, tamko hili limechukuliwa kutokamana na kilma hiki as-sukunu, na as-sukun ni utulivu, mtu aliyetulia. As-sukunu ni utulivu, wa adamul harakati, na kukosekana haraka. As-sukunu ni utulivu, wa huwa adamul haraka. Wa yutlaqu ala sahibi alhaja, na hii almiskinu hukusudiwa mwenye haja, ule mwenye haja hukusudiwa kwamba ni maskini. Alladhi laysa lahu min almali illa alyasiru alladhi la yasuddu hajatahu, ambaye hana mali Isipokuwa machache ambao hawezi hata kuziba shida zake wala haja zake. Walmiskinu man kana akhafa hajatan min alfaqiri. Kisha wanavyoona wasema, na maskini ni yule ambaye haja yake ni ya chini kuliko fakiri. Ina maana fakiri uzito wake ni mkubwa zaidi kuliko maskini. Naweza kusema sote ni maskini lakini si mafukara. Sote ni maskini lakini si mafukara. Lianna almiskina man kana akhafa hajatan min alfaqir. Huyo ni maskini alotafsiriwa kwenye aya 3, wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Ikiwa maskini ni hivyo, man huwa alfaqiru? Fakiri ni nani? Alfaqiru wanavyoona wasema huwa man la yamliku ma yasuddu hajatahu, ni yule ambaye hamiliki chenye kuziba haja zake. Wala yaqwa ala kasbi ma yasudduha, wala hana nguvu kutuma, hana nguvu kufanya kazi ya kuweza kuziba matatizo yake na haja zake. Huyo ni fakiri. Heri maskini, laysa lahu min almal illa alyasiru alladhi la yasuddu hajataha, lakin alfaqir huwa man la yamliku ma yasuddu hajatahu wala yaqwa ala kasbi ma yasudduha. Kisha akalia wanavyoona wasema, hadha huwa sahihu min aqwali alulamai fihima, hii ndiyo kauli sahih katika maneno ya wanavyoni kuhusu wawili hao, kuhusu maskini na fakiri. Ibnu Hajar al-Asqalani kwake kumwelewa maskini asema kama alivyotaja katika kitabu chake At-Tuhfa, huwa man lam yaqdir ala malin au kasbi halalin laiqi bihi, ni yule ambaye hawezi kupata mali au kutuma kufanya kazi ahalali inaofungamana naye. Inda Ibn Hajar al-Asqalani, yeye katafsiri hivyo. Kisha wanavyuoni wakatuambia, wa aslul miskini fi lugha, asli ya maskini kilugha, hiki kilma almiskinu, asli yake katika lugha, msingi wako katika lugha, alkhadhi'u ni yule mnyenyekevu. Sikia, almiskinu fi asli lughati alarabia, katika asli ya lugha ya Kiarabu ni alkhadhi'u, na alkhadhi'u ni mnyenyekevu. Wa aslu alfaqiri, na asli ya mtu fakiri, almuhtaju, ni yule mwenye kuhitajia. Wa aslu lyatimi, na asli ya yatima, alghaflatu, ni ghafla, kughafilika. Ona maneno wanavyooni, asili ya maskini ni mnyenyekevu, asili ya fakiri ni muhitaji, asili ya yatima ni ghafla, kughafilika. Limadha? Liannahu yataghafalu nnasu an birrihi, kwa sababu watu hughafilika sana na wema kumfanyia yatima, ndio akaitwa alghafla. Ndipo pale kwenye fakiri jana pia tuliwahi kuzitafsiri hizi, huyo alosema yamshi lfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu wannasu tughliqu dunahu abwabaha, fakiri huenda kila kitu kikao kinyume na yeye na watu kinyume naye humfungia milango. Watarahu mamqutan, na hapa na kule sema watarahu makruhan walaysa bimudhnibin, hapa wakasema watarahu mamqutan walaysa bimudhnibin. Pia hivyo hivyo utaona achukiza wala hana kosa. Wayara aladawata la yara asbabaha, huona uadui na hao ni sababu zake. Hatta alkilaba, hata mijibwa, idha ra'at dha ghunya, ona kabadilisha, akimuona mwenye kutosheka ghania, inhanat alayhi, na kule pia alibadilisha hapa sema inhanat alayhi, kwa maana humnyenyekea. Wa harakat adhnabaha, akapigana mkia wake. Wa idha ra'at yawman faqiran adiya, Akimwona fakiri tu wa desturi, nabahat alaihi wa kasharat anyabahu, humbwekea na kumfungulia meno yake. Huyu fakiri alotafsiriwa bimaana almuhtaj, alghani walfaqir. Sisi tuko wala yahudhu ala taami almiskin, kwenye faida yake. Tukasema fil ghani idha innal ghaniya idha takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala. Tajiri akizungumza uongo watu humwambia umesema kweli na hukuzungumza ambalo ni muhali, kwa maana hukubahatisha. Wa idha alfaqiru asaba qalu lam yusib, fakiri akipata watu husema hajapata. Wakadhabta ya hadha wa qulta dhalala, umesema uongo huyu, na umesema ya upotevu. Kisha sema inna darahima fil mawatini kulliha, hakika dirham kwenye nyanda zote, taksur rijala mahabatan wa jamala, huvisha wanaume nguo ya utisho na nguo ya jamala. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, utajiri au tajiri, huo tajiri ni ulimi, lugha kwa mwenye kutaka ufasaha. Wa hiya silahu liman arada kitala, ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Haya muhusu nani? Fakiri. Wa aslu lmiskini fi lugha, kama tulivyotoka nyuma, asli ya mtu masikini kilugha, alkhadhi'u ni mnyenyekevu. Wa aslu lfaqiri, na asli ya mtu fakiri, almuhtaju ni muhitaji, yule mwenye kuhitaji. Walihadha qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa hebu pulika vizuri sana, kwa sababu hii hadithi nafikiri munaisikia pahala pengi sana hukitafsiriwa. Sasa angalia ufafanuzi wake namna tulivyoigundua hii hadithi. Mtume aliposema Allahumma ahyini miskinan, ewe Mola nihuishe mimi nikiwa nini? Maskini. Hii hadithi mpaka mwisho, wa amitni miskina wahshurni fi zumratil masakin, nihuishe nikiwa maskini, unifufue kwenye mkao wa maskini. Hii hadithi kusudio lake, maana yake, Mtume kusema Allahumma ahyini miskinan, hii hadithi maana yake arada bihi tawadhu'a wal ikhbat, alikusudia unyenyekevu, wal ikhbati kwa maana unyenyekevu hivyo hivyo, wa alla yakuna min aljabbarina almutakabbirin, na asiwe katika majabari wenye ujeuri. Ndipo akasema ewe Mwenyezi Mungu nifishe nikiwa mnyenyekevu. Haina maana nifishe nikiwa maskini. Hii hadithi maana yake ni sawa, lakini ni hadithi ambayo haikuswihi. Nitawagusia kidogo tu nakala ya baadhi ya wanavyoni kuhusu hii hadithi, kwa sababu unaweza kusema Mtume asema nihuishe nikiwa maskini, kama kwamba hana kichwa, na unifishe nikiwa maskini, na unifufue kwenye mkao wa maskini. Wanavyoni wamesema nini? Ni sahihi maana yake, alikusudia nifishe mimi au nihuishe mimi nikiwa mnyenyekevu, wal ikhbat, nisiwe katika jumla amajabari majauri venye kibri. Ei khadi'an laka, nifishe nikiwa mnyenyekevu kwako ya Rabbi, ewe Mola. Dhalilan ghaira mutakabbirin, nikiwa dhalili sio mwenye kibri. Walaysa yuradu bilmiskini huna, bilmiskina huna, haikusudiwi maskini hapa kwa hili alilolina Mtume, alfaqiru almuhtaju, fakiri mwenye kuhitajia. Itakuwa kama kumpa ambayo hafungamani naye Mtume kwa mujibu wa baadhi ya wanavyoni jinsi alivyosema. Angalia Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani fi Talkhis juzi ya 3 safa 509 asema anil Baihaqi annahu qala an hadha alhadith, Kutoka kwa Baihaqi kwamba amesema kuhusu hii hadithi. Mimi nimesikia baadhi ya watu kusema hata mtume mwenyewe kachagua umaskini, kuchagua ufakiri. Alisema yeye, Mungu nifishe na unihuishe nikiwa maskini. Isikilize hii hadithi. Nimewambia maana yake nifishe nikiwa nyenyekevu, sio nifishe nikiwa sina kitu. Amekusudia unyenyekevu. Baihaqi asema kuhusu hii hadithi, wa wajhuhu indi, njia yake hii hadithi kwangu, annahu lam yas'al almaskanata allati yarji'u ma'naha ila alqilla, Mtume hakuomba umaskini ambao maana yake hurudi kwenye uchache wa vitu, kwamba sina kitu, mfishe nikiwa sina kitu. Si hivyo. Wa innama sa'ala almaskanata allati yarji'u ma'naha ila alikhbati wa tawadhu'i, aliomba maskana, umaskini ambao una maana ya unyenyekevu na tawadhu'i, si kwa maana ya uchache wa kitu. Hadha alhadith, sikia wanavyo hadithi hii qad rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ameipokea katika sunani yake. Wa qad dhakarahu Abul Faraj, pia hii hadithi Abul Faraj ameipokea. Ibnul Jauzi kitabu chake kinaitwa Al-Mawdhu'ati volume 3. Sasa asema wasawaun sahha lafdhuhu am lam yasih, sawa temko la hadithi hii iswihi ama isiswihi. Falmiskinu, maskini, almahmudu, maskini mzuri, huwa almutawadhi'u alkhashi'u lillah, ni yule nyenyekevu mwenye kumcha Mungu. Laysa almuradu bilmaskanati, si kusudio la maskini, adamal mali, kukosa mali. Kad yakunu rajulu faqiran min almal. Angalia maneno wanavyoni, mtu aweza akawa mfakiri wa mali, hana mali. Sikiliza vizuri, wala yahudhu ala tuami almiskin. Mtu aweza akawa mfakiri wa mali, kwa maana hana mali. Wa huwa jabbaru, lakini akawa mjeuri. Sikia maneno, fakiri hana mali, lakini tajiri kwa ujauri. Yawezekana hivi? Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi alhadithi sahih. Umeona kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, thalathatun la yukallimuhumullah, watu watatu Mwenyezi Mungu hazungumzi na wao, wala yanzuru ilaihim yawma alqiyamati, wala hawatazami wao siku ya Kiyama. Watu watatu. Wala yuzakihim, wala hawatakasi watu hao, wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali sana. Watu gani hao? Malikun kadhabun, mfalume mtawala muongo. Mafhumu? Mfalme muongo. Wa faqirun mukhtalun, na fakiri hana kitu, jeuri. Yeye ni fakiri lakini jeuri. Wa sheikhun zanun, na kijituzima miaka imempitia lakini kizinifu, humangamanga na warembo tu. Yeye kwa utu uzima mache huntiririka, meno amekosa kwa utu uzima, lakini barobaro. Huu Mungu haneni naye wala hamchakasi, na ana adhabu sana. Au hakuna watu wazima hao? Waitele, si kuna watu wazima ni wa vijana kama leo. Hata wakivaa suti haziwatoi, lakini wana ulazima wa kupiga masuti na masuruali na kupiga majinzi. Achim vijana wekidhere kibabu mache kusuka, achi bado tu, bado tu, wataka tu, wataka tu, na ukipawa huwezi kufanya chochote, honkupiga kele tu kama yonda. Waislamu watukufu, hawa wametajwa watu watatu hawa Mungu hazungumzi na wao, wala hawatazami siku ya Kiyama, wala hawatakasi.
Lakini pahala pa kutoka ushuhuda kwenye huu muhadhara wa faqirun mukhtalun, fakiri mwenye kiburi. Wewe hujasikia kwamba kwa mtu husema usicheze na mimi, mimi maskini jeuri. Hili tunalo sana sisi kabila letu la Mabajuni. Bajuni anao sana ujeuri huo, manake Bajuni kwa jeuri naye si haba. Hata msifanye wasiwasi kama nkuchukana naichukana mimi mwenyewe au vipi? Jeuri sijaona. Yaani mtu aweza akavaa du hana chochote, na yeye akakwambia, na ukimpa kambe ndio sina chochote, basi unipa hiki, mimi maskini jeuri. Kama unge salala, wewe maskini jeuri ni hivyo, huna chochote, ni ujeuri ni huo. Kama ulipewa kungekalika. Hii yote inatupeleka kwamba Mtume kusema ahyini miskinan si kwa kuwa amuhuishe ama amfishe kuwa hana kitu, amuhuishe akiwa nyenyekevu, kwa sababu waweza ukawa huna kitu na kiburi ni hiko, kama namna tulivyokitaja. Wakana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, sikiza Mtume alivyokuwa, ana abdun. Sikia maneno haya, Mtume alikuwa akisema hivi kwa sababu unyenyekevu wake, mimi ni mja, akilun kama yakulu labdu, ni mwenye kula kana anavyokula mja, wa ajlisu kama yajlisu labdu, na huketi kama anavyoketi mja. Haya ni maneno ya unyenyekevu, kukurudisha kwenye umaskini, si kwa kuwa alikuwa hana kitu, bali alikuwa umasikini wenyewe, aliomba unyenyekevu kwenye uhai wake, unyenyekevu kwenye kufa kwake, unyenyekevu kwenye kufufuliwa kwake, aunganishwe na nkao wa wanyenyekevu, si kwa maana ya qillatul mal. Waislamu watukufu, angalia hii hadithi, ana abdun akilun kama yakulu labdu wa ajlisu kama yajlisu labdu, ni kama hadithi iliyo katika Sahih Muslim. Yeye Mtume kuthibitisha uja wake, na Mtume akithibitisha uja wake humaanisha huthibitisha ubinadamu wake. Innama ana basharun mithlukum, hadha alhadith fi Sahih Muslim. Hakika si jambo lingine, mimi ni mwanadamu mfano wenu, kwa maana ni abdun. Ansa kama tansauna, mimi nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakiruni, ninaposahau kumbusheni. Kwa hivyo Mtume alikuwa mwanadamu. Tofauti ni wahyun, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahum wahidun. Tayib, falmaskanatu, umaskini, khuluqun fi nafsi, ni khuluqihi, tabia katika nafsi. Fi qauli llahi wala yahudhu ala ta'ami lmiskin, tunataka hapo kwenye maskini kwanza. Wa huwa nao hii almaskanatu huwa tawadhu, ni tawadhu, unyenyekevu, wal khushu'u, na khushu' bimaana hivyo hivyo nyenyekevu, wallinu, ulainifu ni utaratibu, dhiddu lkibri, kinyume na kiburi na kinyume na ujauri, ndio umaskini. Kwa hivyo umaskini ni unyenyekevu. Sasa maskini takave nyenyekevu, si maskini kuchangaza sina kitu. Na kusudio la Mtume kwenye ahyini miskinan, juu ya udhaifu wa hadithi na usawa wa maana yake, aliomba unyenyekevu, kama qala Isa, kama alivyosema Isa mwana wa Maryam kwenye kutolewa hikaya neno lake katika Qur'ani tukufu 32 suratu Maryam, wa barran biwalidayya biwalidati, na nifanye niwe mwema kwa wazee wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na asinijalie mimi kuwa jabari jauri, shaqiyan mtu muovu, asinijalie kuwa hivyo. Na mshairi naye kashindikiza akasema, masakinu ahlul hubbi, masakinu ahlul hubbi, maskini ni wale wenye mapenzi. Masakinu ahlul hubbi, maskini ni wale watu wa mapenzi.
Hatta quburahum alaiha turabu dhulli baina almaqabiri. Asema maskini mvachu wa mapenzi mpaka makaburi yao juu yao pana mtanga wa udhila baina ya makaburi mengine. Utaona wale maskini kwa unyenyekevu wao, hata mtanga wao walofukiwa kwenye makaburi ntofauti na mitanga mengine. Hili ni neno la mshairi tu kuturudisha kwenye umaskini kwa maana unyenyekevu. Ay adhilla. Waislamu watukufu, suila Sheikhul Islam rahimahullah an hadha alhadith. Ibn Taymiyyah, Ahmad Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi aliulizwa kuhusu hii hadithi. Hadithi gani? Nataka mushkili wa hadithi hii itoke, ukisikia husomwa ijue maana yake ya kusudia nini, lakini hadithi yenyewe ilivyo. Ibn Taymiyyah alipoulizwa kuhusu hii hadithi, Allahumma ahyini miskinan, Mtume aliposema ewe Mola nihuishe mimi nikiwa maskini, wa amitni miskinan, na nifishe mimi nikiwa maskini, wahshurni fi zumratil masakin, na unifufue mimi kwenye nkao wa maskini, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kaulizwa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wasemaje kuhusu hadithi hii? Faqala, akasema, sikia maneno ya heshima wanavyoni, hadha yurwa, hadithi hii inapokewa, imepokewa, lakinahu dhaifun, lakini hii hadithi dhaifu, la yathbutu, haikuthubutu, wa maanahu, lakini maana yake ahyini khashian mutawadhi'a, nihuishe mimi nikiwa mnyenyekevu na nikiwa mutawadhi. Walakinna lafdha lam yathbut, lakini matemko ya hii hadithi haikuthubutu. Tirmidhi kasema hadha hadithun gharibun, hii ni hadithi gharib. Ibn Majah kasema waqad dha'afahu kathirun min ahli alilmi, wameidhoofisha hadithi hii wanavyoni wengi wenye elimu. Waqala Ibn Kathir katika Albidayat wan Nihaya juzu ya 6 safha 75 kasema fa innahu hadithun dha'ifun. Al-Hafidh katika At-Talkhis juzu ya 3 safha 109 sema isnaduhu dha'ifun, lakini pana hadithi nyingine. Hadithi nyingine, hebu tunguse fukara, mumenielewa vizuri. Kwa hivyo Allahumma ahini miskinan, hadithi hii maana yake Mtume aliomba unyenyekevu. Nkana kilma cha alqunutu bimaana alkhushu'u walkhudu'u, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wanyenyekevu. Sasa ukiwa na ufinyo wa tafsiri, si mtu wa kuuliza wala si mtu wa kusikiza, ni mtu wa milepuko tu na kunena. Utasema alqunutu nkunuti, na utasema moja kwa moja hawa wachupinga kunuti usubuhi, na Mungu amesema waqumu lillahi qanitin. Haya, na Mungu hakusema hivyo hivyo tu, kasema tu inna Ibrahima kana inna Ibrahima kana Kuna aya ambayo imenitoka qanitan khashian lil mafhum. Hai, hii itakuwa Ibrahim alikuwa ni nchi wa kunuti. Waqumu lillahi qaniti, simameni kwa ajili ya Mungu kwa kukunuti. Alqunutu bimaana alkhushu', simameni kwa ajili ya Mungu hali ya kuwa wanyenyekevu. Sasa vilma vinavyokuja katika utaratibu wa usomi huja kinamna hiyo. Mara utakuta kilma kimegeuka kwa upana wa lugha ya Kiarabu, unavyokijua tafsiri yake hapo haikubali asili ya tafsiri. Ngana kusema wakana waraahum malikum ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Ukitafsiri wara nyuma, haili tafsiri neno la Mungu. Kulikuwa nyuma yake pana mfalme, kila jahazi nzuri huiba na kuua watu wake, kisha kichukua jahazi. Sasa mfalme huko nyuma, jahazi ishapita, aliwapacha. Itakuwa tafsiri waraa, huwezi kutafsiri nyuma. Itakuwa maana yake nini? Lazima ime alwara huna bimaana alamam, quddam, mbele. Wakana waraahum malikum, na kulikuwa mbele yake pana mfalme.
Kwa sababu kitu hakiotewi kwa nyuma, kitu ambacho akitaka kina mapitio, ukingojea mbele ukakiotea. Mafhumu? Hangali wara imetafsiriwa kwa maana amam. Hii ni changamoto tu vijana nawapa kidogo kionjo kwenye ulazima wa kusoma na wakuwa dini inatuambia fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, imeanza kwa mtu kutaka kusoma kwa elimu kabla ya kunena na kabla ya kutenda. Huruhusiki kunena wala kutenda kabla hujasoma, mpaka usome ili ujue ulinenalo na ujue ulitendalo. Haya yako wazi katika dini na haya yako wazi katika vitabu, na ni lazima viandamwe vitabu, visiandamwe hawa za watu na propaganda zao. Umeona maneno hayo? Hadithi hii imepondwa. Sasa hadithi nyingine, tuende kwa fukara sasa. An Salmi bin Abi Bakra annahu, hu Salmi bin Abi Bakra asema marra biwalidihi, alipita kwa babake. Wa huwa yad'u wa yaqul, alipopita kwa babake alikuwa anaomba na anasema hivi. Kwenye kuomba kwake alikuwa akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ewe Mola, hakika yangu mimi najikinga kwako na ukafiri. Umeona vijana, unatakiwa wewe saa zote umuombe Mungu, ewe Mungu najilinda kwako kutokamana na ukafiri. Kwa maana muombe Mungu asikujalie katika makafiri. Si mchezo shekh. Sasa ikiwa watakiwa umuombe Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ewe Mungu najilinda kwako wewe na ukafiri, usinifanye kafiri. Nawe usiwe mwepesi kumfanya nchu kafiri. Kafiri si jambo dogo, mpaka ikawa wepesi kwenye ulimi wako ukamwita mtu kafiri kwa sababu ya bangi zako za Kisumu. Siwe wepesi. Watakiwa uombe Mungu, ewe Mungu najikinga kwako na ukafiri. Na mpaka unapotemka kumfanya mtu kafiri, mpaka uwe na adhawabitu shar'iyya, dhawabiti za kisharia. Sasa ikiwa usomi wa kujua dhawabiti huna, hukusoma, mafumu, huna dhawabit shar'i, kitu ambacho kitakuwa mdhabitu kwako kukuruhusu kutoa hukumu ya kumkufurisha mtu, utakufurisha tu, au sivyo? Ndio ukaona tu nchi yoyote haweza kumkufurisha yoyote, kwa sababu mikebe mikebe, hamna kitu. Kwa hivyo tutawapa udhuru, sio? Kisikia mtu mwamcha mtu wewe kafir, mimi nilikuwa kiwaangalia kiwacheka tu, kwa sababu najua mikebe, sio? Ukijadiliana nao pia utapoteza wakati. Ikawa afadhali unshike Imamu Shafi, idha nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Safihi mpumbavu akitemka usinjibu, ubora wa kunjibu kwake ni kule kunyamazia. Fa in ajabtahu farajta anhu, ukinjibu utampa faraja, ataona we amenijibu, kwa hivyo najua kujadiliana. Wa in khallaitahu kamadan yamutu, ukimuata vile vile kamadan na huzuni, yamutu, atakufa. Kwa sababu tana ngala nchule nimemwicha kafiri, nimemwicha nafiki, lakini bado kimya, huniangalia tu. Kukuangalia kwangu nimekita kwenye utaratibu wa usomi wa walimu wetu salafu na saleh, kana Imamu Shafi, yukhatibuni safihu bikulli kubhin, hunitukana mimi nchumpumbavu kwa kila namna, hunitafutia sababu tu. Fa akrahu an akuna lahu mujiba, mimi nikatukia kakuwa ni mwenye kunjibu. Sasa kule kutonjibu yazidu safahatan, yeye huzidi upumbavu kwa kuwa huona mimi namuogopa. Wa azidu hilma, na mimi huzidi utaratibu. Kaudi, ni kama mfano wa udi. Sikia waheshimiwa, zadahu lihraqu, udi unapozidisha kuchoma, ukizidisha kuchoma udi, ukizidishia makaa, twiba, huzidi kutoa harufu mzuri. Kisha Imamu Shafi asema wama ana biadimil jawab, sikuwa mimi ni mwenye kukosa jawabu. Wewe wafikiri kuna mtu tukano akakosa jawabu? Walakin, lakini malil asadi tujibu lkilaba, iweje kwa simba kujibizana na mijibwa? Jazallahu ala al-Imami Shafi khaira aljaza. Kwa hivyo jawabu poa ya safihi akikuchukana ni asukutu. Tumeelewana vizuri sana. Sasa Tumetoka kote huko kwa faida ya Qur'ani. Qur'ani faida yake nyingi sana. Wewe muombe Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ewe Mungu najilinda kwako na ukafiri. Wal faqri, najilinda kwako na ufukara. Leo mpaka ilothubutu dua ujilinde kwa Mungu. Jamani, tunavyofahamu sisi vachu hujilinda na shetani. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Lakini hapa pia waambiwa kwamba jilinde na ukafiri na ujilinde na ufakiri. Ina maana haya mambo mazito, au sivyo? Mambo mazito. Wa adhabil qabri, najilinda kwako na adhabu ya kaburi, kwa sababu itikadi yetu iko kwamba kwa kwenye kaburi pana neema, pana na adhabu. Qala, sema sasa ubwana, fa akhadhtuhunna anhu, hizi dua mimi nikazichukua kwake babangu. Huu mwana akazichukua hizi dua kwa baba. Wa kuntu ad'u bihinna fi duburi kulli salati, nikawa huziomba nyuma ya kila swala. Kila nikitoa salamu mimi huwa nikiomba Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil kabri. Mwana akatukua kwa babake hayo. Wa kuntu ad'u bihinna fi duburi kulli salati. Qala, hu mwana asema, famarra biya wa ana ad'u bihinna, siku moja babangu akapita akanipitia na mimi kawa nazisoma. Siku moja akapita na mimi nazisoma dua hizi hizi. Faqala, huyu baba akasema, ya bunayya, e mwanangu, anna aqalta haulai alkalimat, umezipata wapi vilma hivi? Hivi vilma wewe umezipata wapi? Qala, mwana akasema, ya abata, e babangu, sami'tuka tad'u bihinna fi duburi kulli salat, nimekusikia wewe ukiomba kwa vilma hivi nyuma ya kila swala, kila unapomaliza swala. Fa akhadhtuhunna anka, mimi nikazichukua kwako. Alichukua mazuri kwa babake. Qala, baba ndio aseme kumwambia, falzamhunna ya bunayya, jilazimishe nazo ewe mwanangu. Fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, kana yad'u bihinna fi duburi kulli salat, alikuwa akiomba kwa vilma hivi kila anapomaliza swala akisema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabr. Alhadith isnaduhu hasan wa qad jazama kathirun min almuhaddithin bisihhatihi walillahi alhamd. Wamepitisha wengi katika wanavyuoni wa hadithi kuwa hadithi hii ni sahihi. Ile hadithi ya maskini maana yake mazuri, lakini matemko yake hayakuswihi. Hadithi ya ufukara ni hadithi sahihi. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabr. Almiskin, kuna unwani, wajua aya tatu inasema wala yahudhu, wala hahimizi kulishwa maskini, ambaye ni aya ya tatu inaotafsiri aya ya kwanza kama aya ya pili ilivyotafsiri aya ya kwanza. Kuna unwani imeandikwa katika vitabu kumuhusu maskini, kumwambia ibni jidaraka, jenga ukuta wako. Mafhumu? Ibni jidaraka. Sasa huyu kwenye kutunga kumhusu maskini alimwambia hivi, waltamis ridwana man lam yarhamuk, wewe tefuta radhi kwa asiyekuhurumia. Kwa maana wewe tefuta radhi, lakini kwa mtu ambaye hana huruma hakuhurumii, kwa maana huhurumii wewe maskini. Tefuta radhi kwa asiyekuhurumia. Man shahiru bika ba'da an wa'aduka alla yafdhahuk, wale walochangaa kwako kuwa wamekuahidi kuwa hawatakufedhehi. Huyu maneno humwambia mtu maskini picha yake ilivyo kwa watu, kama vile jinsi tulivyoitoa picha ya fakiri kwa watu na kama tulivyoitoa picha ya yatima kwa watu, kwa mujibu wa zote hizi aya tatu tunazozitafsiri. La tamtali ghaidan, usijaze dhiki. Fahum nadharu ilaika falam yarauka, watu walikutazama lakini hawakukuona. Yani ile kupuza. Sikiza haya maneno yana maana sawa sawa. Ibni Jidarak akasema tena, hasir ulufa aljaiina wa kum tamasha kaduyuk, Dhabiti nazunguka maelfu ya wenye njaa, simama wende kama kuku jogoo. Wa'zil ulufa sabirina liannahum lam yasma'uk, jiepushe na maelfu ya wenye kusubiri lakini hawakusikizi. Jamani, sikiza undani wake tu, takupa pointi moja tu kisha ufuate hizi beiti. Nkama kusema jiepushe na maelfu wenye kusubiri. Subira ndini si dini? Dini. Kwa sababu al-imanu nisfani, wanavyoni wanasema imani ni nusu mbili, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Nusu ya imani ni nusu ya kushukuru na nusu ya imani ni nusu ya kusubiri. Kwa hivyo kuambiwa subira ni imani, imani ni dini. Sasa huyu anayemkhutubu maskini, wala yahudhu ala taami almiskin, amwambia jiepushe na maelfu venye kusubiri, kwa kuwa wana dini hawafanya nusu ya imani ya kusubiri. Liannahum lam yasma'uka, kwa kuwa hawakusikii. Ile hawakusikizi wewe, nkweli wamepacha dini kwenye kusubiri, lakini kwenye kutekeleza haki kwa hum maskini liliwapicha kwamba kwa hiyo dini. Ni pale ambapo kwamba dini si mchinjo mmoja, dini nyanda nyingi sana. Twende tukisikie. Hum wao atharu qaula ilahi, walilichanguliza neno la ilahi, neno la Mungu. Kuchanguliza neno la Mungu, shahada yao waliichanguliza, si dini hiyo. Wakhalafuka wa akhrajuka, lakini wakakukhalifu wewe na wakakutoa, dini ikapotea. Qamu ila a'daihim raghma aljirahi wa anaduka, walisimama mbele ya maadui wao kwa utukivu wa majeraha yao. Kwa maana walisimama mbele ya maadui wakawachandika maadui kweli, lakini waanaduka, wakakufanyia na wewe upinzani. Pale utaona dini kubwa walioifanya, lakini hapa kwenye kwako pia walikufanyia wewe upinzani, kwa maana hawakukupa haki yako. Watasabaqat abtaluhum, wakashindana mashujaa wao. Wa ma'al qawaidi, pamoja na misingi ya kule kushindana katika kuitaka pepo, manake mashujaa si kushindana kwenye jihadi. Khalafuka, walikuwata wewe nyuma, ulisahaulika. Bal arghamu anfal udati, bali walidhalilisha kile cheo cha maadui. Maadui wamejikuza wakawadhalilisha. Wa arghamuka wasagharuka, wakakudhalilisha wewe na wakufanya mtu mdogo, pia hawakuchunga haki yako. Hum wao aiqadhu fi nnasi ruha al-izzi, waliamsha kwa watu roho ya ezi, walileta miamko kwa watu roho ya kutaka nguvu na ezi. Hatta absaruka, mpaka wakakuona na wewe, na wewe pia wakakuona hapo. Watahamalu fawqa alkharabi ala almaadhini sallabuka, bimaana walishambuliana. Hii inakuja hamla kwa maana vile vile kushambuliana, wakiweko juu ya majumba magofu na sehemu za juu, lakini sallabuka, hatimaye walikusulubu wewe. Kwa maana wewe masikini pia hukupata haki juu ya kwamba kwa watu walikuwa wamesimama kidini kwa mambo mengine. Miskinun anta falam tuhasirhum, maskini wewe hukuwadhabiti hawa na kuwazunguka. Walakinnahum hasaruka, lakini wao wamekudhabiti na wakakuzunguka. Walifanya mema lakini kwako ulisahaulika. Wala yahudhu ala taami lmiskin. Kwenye yatima sasa na yeye kwenye shindikizo, kwa sababu wote huu ni mlolongo mmoja, kwa sababu asema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u liyatim. Alipotajwa yatim ikaja na wala yahudhu ala taami lmiskin, sisi tukasema tajiri tusimuache na fakiri tusimuache, kwa sababu wote waingia kwenye mkondo wa kuhitaji. Sasa hapa yatima kwenye shindikizo akasema hivi, yatima alisema hivi: abi, babangwe, kana sadruka kulla amani, kifua chako ilikuwa ndio kila amani. Kwa maana mimi nilikuwa na amani wakati wewe uko hai. Mumeona Waislamu watukufu ya kwamba mwana ntegemeo kwa baba, mwana ntegemeo kwa baba. Sasa lazima tusifanye mchezo, kwa sababu siku zote kwenye muono wangu mimi naona ya kwamba Baba akishaondoka mwana hana baba. Wewe shika hivyo, hususan katika zama tulizo nazo. Mimi mara nyingi hawa vijana wangu wakiwanasihi, mamama kule mara nyingi wakiwanasihi, hili hulikariri sana. Lipi? Hulikariri ya kwamba baba akiondoka, nasema mwana hana baba. Utaniambia, je, ami yake? Ami yake si babake. Ami yake si babake, ni ami yake tu. Sisi husema tu mbaba ndogo, babake ndogo, lakini atamfanyia alivyokuwa akifanyiwa na babake. Ndipo pale mwana baba akizikwa, mwana huwa tayari uko kwenye mashaka. Na karni tulizo nazo, mwana akisha kunzika mamake na babake, basi sasa huwa hana mama hana baba. Apele kwapo zile imani tunazozizungumza kwamba kwa baba atakufa, ami atanshika mwana, ambembeleze, amlee mpaka ajihisi ya kwamba kwa babake uko hai, zalienda zama hizo. Kwa hivyo ni lazima sisi kama wazazi tusifanye mchezo, kwa sababu tuna watoto, tusiwaate wasikitika, kwa sababu ami hatakuwa na imani ya mwanao. Ami atakuwa na imani ya mwanawe alonzaa kwa mgongo wake. Ikizidi wana kisha kufiliwa na mama zao na wazazi wao, watabaki tu na kucheswa teswa kwingi. Pengine mtu ateswe na halati yake mamake mdogo, au pengine mtu ateswe na ami yake. Hebu tuzingatieni sana hapa, tuwe makini sana. Msikilize huyu yatima anavyosema: abi, babangu, kana sadruka kulla amani, kifua chako ilikuwa ndio kila amani yangu. Ndio kifua cha baba ndio amani ya mwanawe. Ndipo kuona mwana akichecheka kidogo, akienda nyumbani kwa atamwambia baba, kuna kadhaa kadhaa fulani amenifanya kadhaa kadhaa kadhaa, na baba hataki kujua. Akitoka yeye atakwenda kurusha ngumi tu, kwa sababu mwanawe. Faghibta wa khalafta ghadra zamani, ukaghibu, kwa maana ukaghibu, kughibu nkupotea. Wa khalafta ghadra zamani, ukaniacha nyuma, ukaata nyuma, yani ghadra zamani, kuvunda ahadi kwa zama hizi. Zama sasa zikawa zinavunda ahadi, wewe huko sasa. Tarakta saghiraka lilabithina, umemwacha mtoto wako mdogo kwa wenye kumchezea. Sikia maneno haya yatima. Yuqasi ma'al ju'i murra alhawani, anahisi anapata pamoja na njaa anayoipata, kisha anapata utungu wa udhalilifu, kwa maana anadhalilishwa, lakini wewe hujui umezikwa. Abi, babangu, rahimallahu ahda aljududi, Mungu arehemu zile zama za mababu havo walopita. Maathiruhum malaha min hududi, athari zao na kutanguliza kwao watoto hazina mipaka. Ndio pale kawaambia vema walochambua walokufa walofiwa vijana wao watawashika mpaka wawatoe na waliwaze wameondoka. Mwenye kupatikana ni alifu kwa moja. Kwenye karni tulizonazo, karni ambazo hamna imani, ni maneno mengi tunachendekeza nyingi. Yufidhuna badhlan biwajhi lyatim, hao walopita walikuwa wakimimina utoaji kwenye uso wa yatima, wakitoa wakibembeleza mayatima. Fama min hurubin wama min sududin, hakukupatikana ukimbizi mtu kumkimbia yatima, wala hakukupatikana kizuizi kikawa kizuizi kwa yatima kufikia kitakacho. Swarakhtu liqaumi, kaamua kupiga kelele kwa watu wangu. Sikia maneno hayo jamaa, kaamua kupiga kelele kwa watu wangu, kwa sababu wangu hako tena, wangu mbabangu hako tena, kapiga kelele kwa watu wangu. Fakharu niyaman, wakapomoka kwa kulala, wakapomoka chini kwa kulala, kwa kuwa hawasikizi ninaloitia. Falam yastajibu litifli alkhiyami, wasinjibishe kabisa hu mtoto aliyejificha katika nyumba, hawakumjibu. Swaghirun, akawa nyonge. Innamal mautu fi nadhiraihi, hakika kifo kikawa ndicho kilichoko mbele yangu. Mimi babangu amekufa na mimi nitakufa hali hii. Fa askanahu alfaqra kahfa dhalami, unyonge huu ukamkalisha kwenye ufukara, kwenye pango ya giza, akawa huona giza tu kwa sababu babake hayuko. Faya waihahum, sikilize kisha sema, maangamivu yao. In rafa'tu duaa, iwapo nitainua mikono kuipeleka dua, ila khaliqil kauni rabbi samaa, kwenye muumbaji wa dunia, Mola mlezi wa mbingu. Nikinyosha mikono sasa nikiomba, Faya rabbi, nikisema ewe Mola mlezi, jitu wa qalbi kasir, nimekuja na moyo wangu umevundika vundika, akadu minarubi alla asir, nimekurubia kwa uoga sasa, ile kwa kuwa ni muoga sina ngome tena, kutotembea na kutokwenda pahala popote. Laqad dhalamuni, watu wamenidhulumu mimi, kwa maana hata haki ulioniachia ni wirathi wangu mimi sikupata tena. Fa anta almughithu, wewe ndiwe msaidizi. Hao maneno ya yatima jamanini, wewe ndiwe msaidizi. Wa anta almuinu wa anta nasiru, na wewe ndiwe msaidizi na wewe ndiwe mwenye kunipa nusra. Je, usimamapo wewe kundhulumu yatima, jipeleke mkabala wako kwa Mungu kwenye maneno kama haya. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na hawahimizi kuwalisha maskini. Hapa mpaka Mungu kusema wala yahudhu ala ta'amil miskin, ay la ya'muru bihi, haamrishi kamwe kulishwa maskini. Kwa nini? Min ajli bukhlihi, kwa sababu ya ubakhili wake, wa takdhibihi biljazai, na kule kukadhibisha kwake malipo. Hahimizi kamwe wala haamrishi kulishwa maskini. Kisha wanavyoona wasema walakinnahum, lakini wao kanu yabkhaluna, walikuwa wakifanya ubakhili, wayatadhiruna lianfusihim wayaqulun, kisha wanajipa nyudhuru kwa nafsi zao, wanasema, sikia ujeuri wa mwanadamu, hawawalishi maskini, kisha wanatoa nyudhuru na kusema hivi maneno ya kijeuri, anut'imu man law yashau Allahu at'amahu, sisi tulishe wale ambao Mungu akitaka aweza kuwalisha. Allahu akbar! Hivi sisi tuwalishe wale ambao Mungu mwenyewe akitaka aweza kuwalisha? Asema maneno ya ujeuri. Wayakunu almaana, sasa kwenye hili maana yake atakuwa hivi: yafaluna in qadiru wala yahuthuna in asiru. La yafaluna, hawafanyi wakiweza na hawahimizi wakiwa na uzito. Wanauweza hawafanyi kuwalisha maskini na hawahimizi wakiwa na uzito. Si mtu ikiwa una uwezo wa kufanya hufanya, kama hana uwezo wa kufanya huhimiza wawezao akafanya. Sasa wala yahudhu ala ta'ami almiskin ni kwa kuwa la yafaluna in qadiru wala yahuthuna in asiru, hawafanyi wawezapo, hawahimizi wasipoweza. Ndio wala yahudhu ala ta'ami almiskin. Imelingana na neno gani? Ni Mungu kusema ndivyo ilivyo hali yao. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule mwenye kufanya ubakhili na akajitosha na yale mali alionao. Kwanza siyo desturi Mungu alivyotueleza katika Qur'ani, innal insana la yatgha an raahus, mwanadamu hukeuka mpaka yuonapo amepacha. Akipacha tu kidogo tayari huko hukeuka mpaka, akawa na ujeuri na kiburi. Sasa wa amma man bakhila wastaghna, ama mwenye kufanya ubakhili na akajitosha, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha wema, kila jambo la wema akawa hulikadhibisha. Mungu asema fasanuyasiruhu lilusra, tutansahilishia yeye uzito. Uzito kwake utakuwa sahali kumwelekea. Al-Layl aya 7. Waqala ta'ala, Mungu pia akasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli, wasione wale ambao wanafanya ubakhili kwa kile alichowapa wao Mungu kutokamana na fadhila zake, huwa khairul lahum, kwamba ni khairi kwao, bal huwa sharrul lahum, bali ni shari kwao. Wewe usione fadhila za Mungu alizokupa basi ukafanya ujauri, basi hiyo ni khairi kwako, ni shari kwako. Usifanye ujauri kwa khairi alichokupa Mungu. Mungu asema sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watafunga kongwe, ni ile kamba ya kongwe. Hata mwanatafsiri mmoja asema watafungwa kongwe madude madude ya kunasa shingoni, mijikonge ya kunasa shingo. Na maadamu nkonge ya kunasa, nkonge ya Mungu ya kunasa itafanyaje?
Itakunasa. Alaysa kadhalik? Wale wenye kufanya ubakhili. Waqala ta'ala, ha antum haulai, e nyinyi, haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah, hawa naitwa ili nyinyi mutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Katika kuitwa kwao, faminkum man yabkhal, katika nyinyi kuna wenye kufanya ubakhili. Wa man yabkhal, na yoyote mwenye kufanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, anafanya ubakhili kwa nafsi yake. Muhammad aya 37. Ukifanya ubakhili, malipo ya ubakhili atalipwa nani? Talipwa mimi. Ubakhili utalipwa wewe mwenyewe. Ni hiyo kwenda kufungwa makonge kwenye shingo yako na ya kunase vizuri kwa sababu ya ubakhili uliofanya. Nkana wema, wema ukifanya umfanyia mtu, wema ukifanya umfanyia mtu, wema ukifanya huifanyia wewe mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ukifanya wema hujifanyia wewe mwenyewe, ukifanya uovu ni uovu wako mwenyewe. Wala usisikie kwenye sharia ya dini yetu ya kwamba uovu wako talipwa mimi, isipokuwa kwa jaza aliyoitoa Mtume kwenye masala akutorudisha madhalamatun nas, kwa sababu yaumul qiyama hakuna kulipana mali wala kutolewa fidia watoto, ni amali na makosa. Amali yako uloifanya sikuifanya mimi, upokonywe wewe mpewe mimi. Dhambi zangu hukuzifanya wewe, zitukuliwe upewe wewe, kwa sababu ya malipo ya ikiwa hukuregesha dhulma za watu. Hatari iko hapo. Lakini ukifanya wema uifanyia wewe mwenyewe, na ukifanya uovu fanya wewe mwenyewe. Sasa nataka hapa muwe na changamoto moja. Nyinyi hamusikii watu hunena kwamba we ukifiliwa silie, silie mwanangu, usilie sana, usilie sana. Ukilia sana huwa huadhibiwa ule maiti. Vachu, iweje maiti aadhibiwe kwa kulia wewe? Wewe uko duniani hulia, maiti uko akhera ntangane. Sasa koromo zako za kilo kule hula marungu kihakika, itakuwa ni hatari kuu, sivyo? Aweza kuadhibiwa maiti kwa kulia kwako. Vipi? Ikivali usia kwenye maisha yake akausia, hey, sikiza niwaambie, nikifa nitaka siku tatu iwe nkoromo tu hapa, sitaki kuliliwa kama wanaoliliwa watu wengine. Jeneza likitoka nyumba iwe sauti, kisha zi zi zi, hakuna tena. Sitaki hivyo mimi. Mimi nitaka siku tatu za machanga iwe ndizo siku tatu za kulia kweli kweli. Sasa kila anaelia yeye huwa akifanya nini? Akiadhibishwa. Kwa nini? Kwa sababu ametoa wasia wa maasia. Nyinyi msifanye mchezo na sharia ya dini yetu. Ukiusia hakikisha wasia wako ni watwaa. Ikiwa kuhusia kwako ni wasia wa maasia, mwana kwa kukuhurumia ni asitekeleze wasia. Sini lazima nitekeleze, babangu amenihusia atakuwa mmenkosea. Hapana, tekeleza wasia ikiwa ni watwaa. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mafhumu? Hakuna dhambi za mtu kubebeshwa mwingine, kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, 180 Ali Imran. Kisha akasema, ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhalu wa man yabkhalu fa innama yabkhalu an nafsi, 37 Suratu Muhammad. Ya mwisho kumalizia aya tatu, wala yahudhu ala ta'amil miskin. Mwenyezi Mungu asema wa minhum, na miongoni mwao watu, wa minhum, na miongoni mwao watu, man ahada Allah, kuna alomwahidi Mungu, lain atana min fadlihi, atakaponipa mimi Mungu kutokamana na fadhila zake, mimi maskini, Mungu akinitajirisha, lanasaddaqanna, tutatoa sadaka. Si unajua tena desturi ya mwanadamu kiwa hana Ikiwa hana huwa manadhiri tu, ikiwa hana huwa akiweka maahadi tu kwa Mungu, ukinipa tafanya hivi, ukinipa tafanya hivi, ukinipa tafanya hivi. Sikilize, Mungu ndiye alomuumba mwanadamu, amjua vizuri sana uchali wake. Miongoni mwao kuna wanaomwahidi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, atakapotupa sisi kutokamana na fadhila zake, lanasaddaqanna, tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihina, na tutakuwa watu wema. Haya, twende. Falamma atahum min fadlihi, akiwapa wao Mungu kutokamana na fadhila zao kama walivyoahidi, bakhilu bihi, kufanya ubakhili, husahau kile kiapo walivyokiacha. Watawallau, kisha wakageuka na wakageuka. Wahum mu'ridhun, na wakageuka na wakawa ni wenye kugeuka. Sasa umesema Mungu akinipa tafanya, na Mungu akakupa kweli, akuangalie utafanya kweli kama ahadi uloitoa. Ukafanya ubakhili, usifanye. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, Mwenyezi Mungu akawapa unafiki katika nyoyo zao. Umeona maneno vijana? Unafiki nyanda zake ni nyingi sana, na ukitaka kuntafuta nafiki, ukija kutueleza sisi tutakupa barabara zaidi ya 1000 ya kuweza kujua nafiki. Ama wewe huwezi kujua nafiki isipokuwa kwa barabara moja, barabara moja tu. Alaysa kadhalik? Ulipewa hiyo barabara, kibarabara kana hiki finyo, hakina hata upana, ndio ukajua unafiki. Lakini unafiki shekhe, katika Suratul Munafiqun, mwanachuoni yule mwenye kitabu Nurul Huda wa Dhulumatu Dhalali fi Dhawil Kitabi wa Sunna amesalsili mambo karibu 100 na zote hizo sifa za unafiki. Mafhumu? Ni mlango mpana sana. Haangalia hapa. Kumbe wewe jua ya kwamba ukiahidi usitekeleze, ho ni nini? Ho ni nini? Ni unafiki, au sivyo? Ho ni unafiki. Waahidi hukutekeleza ni unafiki. Lakini ukija kama kwangu ama ukaenda kwa dai mwingine yoyote, atakubainishia ili uweze kuvuta pumzi. Atakubainishia hivi hivi, umeahidi hukutekeleza, ho ni unafiki. Lakini unafiki ulionao wewe mwanangu unaitwa annifaqul amali, ni unafiki wa kivitendo. Na maadamu ni unafiki wa kivitendo, wewe hui katika darkul asfali minan nari ma'al kuffar. Lakini kama unafiki wako ni unafiki wa kiitikadi, mfano kufurahi kushindwa kwa dini ya Mtume, kufurahi kudhalilishwa Mtume, kufurahi jeshi la Kiislamu kushindwa. Jeshi la Kiislamu liko pahala la pambana, wewe ukawa una furaha kushindwa. Ukisikia limeshambuliwa vizuri, basi ukawa wewe unashangilia, ukawa mlegevu katika kunusuru dini ya Mtume Muhammad, lakini ukawa unashangilia kuhusu kukashifiwa dini ya Mtume Muhammad. Unafiki huo unaitwa unafiki wa kiitikadi. Ndio wale wanasema inna Allaha jami'ul munafikina wal kafirina fi jahannama jami'an, havo vote katika darkul asfali minan nar. Kwa hivyo kuna tofauti vanangu kati ya unafiki pia. Unafiki wa kiamali hangimochoni, si darkul asfali minan nar. Manake unafiki huu kwa wengi, hebu niambieni hapa sisi tulipoweko hapa hivi tulivyo, sina haja ya kwenda mbali, hivi tulivyoko hapa tumeketi katika darasa. Twende katika hii hadithi, ayatul munafiqu kam idha hadatha, akizungumza, wa idha waada, akiahidi hukhalifu, wa idha utumina, akiaminiwa. Nani katika sisi, kuanzia mimi, nani katika sisi sote hako kwa moja kati ya matatu ha biri challenge? Nyosha mkono hapo niambie. Lakini ukinyosha mkono kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, simama uelekee kibla, ushike mswafu, unaambie wallahi billahi tallahi, nkuate kwa kiapo. Habir, nyosha mkono. Nani? Mimi sijasiri kunyosha mkono. Mimi sijasiri kunyosha mkono. Kwa sababu gani? Kwa sababu alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mungu. Naweza kakwambia takuja, kisha kapacha udhuru wa kutokuja. Kutokuja kwangu ikawa kuna udhuru, lakini pia sikuja, nilikwambia atakuja. Umeona maneno haya? Kwa hivyo hapo toki rafiki yangu, wewe usiweze kwamba kwa utakuwa mwepesi uninyoshe mkono hata ufundie yeye siku 25 siku ngapi, takushika kwa upande mwingine.
Sasa umeona, sasa sote hapa hakuna aliepukana na moja katika sifa za unafiki. Ndio kama usivye mwepesi kushopokwa na kuvachavacho wanafiki, kwa sababu unafiki hutembea kwetu kwa kujua ama kuto kujua. Ndio katika Hisnul Muslim ukikishika hichi kitabu utakuta katika dua pia kama alivyosema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil kabri, ziko riwaya zinazosema pia najikinga kwako na unafiki. Umuombe Mungu akuthibitishe ili usifanye lolote la unafiki. Mafhumu ikhwatal iman? Barakallahu fikum. Tusonge tumalize. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim, waliposema Mungu akitupa fadhila zake tutatoa, alipowapa wakafanya ubakhili, akawapa unafiki kwenye nyoyo zao, ila yaumi yalqawnahum, mpaka siku watakaokutana na Mungu. Kwa nini? Bima akhlafu llaha, kwa kule kumukhalifu Mungu. Bima akhlafu llaha, kwa kule kumukhalifu Allah, ma waaduhu, walichomwahidi, wa bima kanu yakdhibun, na kwa yale waliofanya uongo. Alam ya'lamu, watu hawa hawajui, hutoa ahadi tu kumpa Mungu. Alam ya'lamu, hawajui anna Allaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwamba Allah ajua siri zao na minong'ono yao. Kunena kwako kwa siri Mwenyezi Mungu ajua. Allahu ya'lamu sirra wa akhfa, alaysa kadhalik? Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, zote Mungu azijua. Alam ya'lamu, hawajui hawa watu, anna Allaha ya'lamu sirrahum, kwamba Mungu ajua siri zao, wanajuahum, na minong'ono yao. Wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa ghaib, ni mjuzi wa siri. Ukimwahidi Mungu, Mungu ajua kwamba kuwa umemwahidi. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye wala yahudhu ala ta'amil miskin akasema hivi, man at'ama miskinan, yoyote mwenye kumlisha maskini, si huyo amekadhibisha kiama, amekadhibisha malipo kwa kuwa hahimizi. Mtume asema mwenye kumlisha maskini bitibi min qalbihi, kwa roho yake safi. Wajua pia ukimlisha mtu mlishe kwa roho safi. Hata ukimwalika mtu mwalike kwa roho safi, usimwalike mtu unabudi, au si? Sina budi bwana, mimi nitamwalika huyu, sio akasema Ramadhani mpaka imeisha kunialika. Mwalike kwa roho safi, ili akikuombea sema wamekula chakula chako watu wema. Mwadua nyinyi mwaijua dua ikiwa mumealikwa pahala mumesha shehenesha hindirani maini, mwajua hunenwa nini baada ya kuchia hasara, baada ya kuua, baada ya kuchia hasara, mwajua linenwalo? Hatujui. Kwa hivyo twajua nini? Twajua kuweka tu. Basi ukiweka ukisha kuchia hasara kwa kukualika wewe mwenyewe, amekualika kidini kwa sababu amekufuturisha, basi waambia akala ta'amukumul abrar, wamekula chakula chako watu wema. Allahumma at'im man at'amana, ewe Mungu mlishe alotulisha. Wasqi man saqana, mnywishe alotunyisha. Kila aina juisi iko hapa. Wasqi man saqana waj'alhu minashakirin, kisha mfanye katika wenye kushukuru. Humwombea Mungu, sio kwamba haya bwana, wallahi mambo kwa mazuri kweli kweli, basi pacha nafasi pia, Ramadhani haijaisha, upanga tena siku ya kwanza ukumbakisha, upanga tena na siku ya pili. Kuna na dua atakaochuombeane, umuombea pache tena na kesho akualike hichi. Alaysa kadhalik? Man at'ama miskinan, yoyote mwenye kumlisha maskini, bitibin min qalbihi, kwa roho safi, kataballahu lahu alfa hasana, Mungu mtu humwandikia hasanati 100. Umemlisha tu hasanati 100 Mungu kuandikia. Wa maha lahu alfa sayia, na humfutia makosa 1000. Subhanallah, yani umemwita tu, yani naweza kusema umemlisha maskini, umemfuturisha maskini. Sijui kama unielewa. Kisema pia umemfuturisha maskini, useme mbona sema umemfuturisha maskini? Kwa sababu umechangulia kusema hata hapa msikitini sisi hapa, sisi sote maskini, sisi sote maskini. Kwa nini sisi sote maskini? Kugonga gonga hali Kukidhi siku ipiche, kwa maana silali isipokuwa ninacho kitu cha kuweza kutadaruki, si kama mtu fakiri. Sasa usimuone maskini mwenzako amekuja kukufuturisha ukasema angenicha kunifuturisha ule ntajiri. Ni ile katika kushindana wema, kwa sababu man aftara saima, mwenye kumfuturisha alofunga jaza ni ile aliyosema. Ndugu zangu katika imani, huandikiwa thawabu hasanati 1000 na kufutiwa maovu 1000. Kisha angalia Mtume asema ittaqun nara, e jamaa, jikingeni na moto na muogope moto, walau bishiqi tamratin, japokuwa kwa mpasuko wa tende. Tende moja tu uigawanye vipande viwili, kipande kimoja uakie wewe kwa kufungua saumu, na kipande chengine umpe mwenzako. Tayari hapo umejikinga na moto. Fa inna sadaqata tutfi'u nara, kwani sadaka huzima moto. Sasa ndipo kuona sahabatu Rasulillah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Tumemaliza inshallah. Sahabatu Rasulillah walikuwa desturi yao wakati karibu karibu na jua latwa, sasa karibu na kufungua saumu, utamuona mtu humwicha mwenzake, Sheikh, Sheikh, ta ta ta, keti, akanketisha karibu na yeye. Wajua hikma yake? Hikma yake utaka taimu zikifika, yeye tayari ameshika ile tende, tende moja yake, tende moja ameshika naye. Taimu ikifika basi hali yeye kwanza, Sheikh min fadli, humpa haraka haraka, kumbe amenchegesha, anyoshe mkono tu apokee ile tende. Alhamdulillah, humshukuru Mungu kwa mkuwa leo mimi nimefuturisha, kwa sababu kuna dhamana mtu kupata pepo. Waislamu shati tutanabahi kwa mafunzo ya Mtume. Sasa hata tukikaa hapo, fikra yako ni kwamba kuanzia mwezi mwanda wa Ramadhani mimi nimebahatika kunyosha mkono wangu kumpa mwenzangu siku ngapi? Ikiwa kila siku uliwahi kaimati ya kwanza ukamrushia mwenzako. Kiufupi, hata akaja wa pili, sikilizeni vizuri sana, alhaqu liman sabaq wa fi dhalika falyatanafasil. Halijakutojua karibu na kuadhiniwa pap, ukanyosha mkono mwenzako akapokea, ukanyosha na kwa mwingine, ukanyosha na mwingine, hata akaja na mwingine akanyosha, hata akaja na mwingine akanyosha akapokea. Lakini sasa we tayari ushamzidi, umewahi. Basi angalia na kuwahi zaidi, kuwahi zaidi, time zimefika. Dhahaba dhamau wabtallat uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ukimpa akaakia kabisa. Maswahaba alikuwa akiona raha na maswahaba alikuwa akiona huzuni, mpaka kumeadhiniwa, mpaka watu wamefungua, mmoja hakumpata yoyote kwenye tende yake kuigawa kumpa mwenzake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ndivyo jinsi walivyokuwa maswahaba. Lakini angalia sisi leo, subhanallah, wakati wa kufungua mwadhini kila mtu tamuona lile jito alilotoa kama aliko amefungua kabete. Ukihivi matongaro kwa matonga, ngoja tu, yani kama kuochea vile, ngoja tu. Basi akisikia tena kuna hatari, sikiza mwambie kuna hatari, basi tu hawa waadhini wetu wenyewe hucha Mungu. Lakini hii hali ilivyo nje hapa, aweza mwadhini akaja, akija akafanya akifanya hivi bachula, manake washaona kwamba hiyo ndio adhana huadhini. Na tena ngoja tajaribu siku moja nije hapa ngonge watu waponda kaimate kambe angalia saa wadaiwa siku moja. Tumefahamiana watu utakao taratibu. Tumalizeni jamani. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, man at'ama miskina, yoyote mwenye kulisha maskini, bitibin min qalbihi, kwa roho yake safi, kataba Allahu lahu alfa hasana, Mungu atamwandikia mema 1000. Wa maha lahu alfa sayyi'a, amfutie na maovu 1000. Ittaqun nara, uogopeni moto na mujikinge nao, walau bishiqi tamratin, japo kwa mpasuko wa tende moja tu. Fa inna sadaqata, hakika sadaka, tutfi'un nara, huzima moto. Araaita alladhi yukadhibu biddin, aya kwanza. Je, umemuona au unamjua, umemjua anayekadhibisha malipo? Kama wataka kumjua, aya pili inambainisha, fadhalika alladhi Yad'u al-yatim, huyo ni yule anayepuuza mayatima. Pia aya ya tatu inambainisha wala yahudhu ala ta'amil miskin, wala hahimizi kuhimiza mayatima. Akipenda Mwenyezi Mungu kesho ni fawailul lilmusallin. Kwa nini adhabu kali kwa wenye kuswali? Wenye kuswali gani hao wenye adhabu kali, na wenye kuswali nkina nani? Research yangu itakuwa ikenda pande mbili, ni wenye kuswali kina nani wenye adhabu kali, na mwenye kuswali huonywa kwa adhabu, na havo wenye kuswali hasan kina nani? Tutajijua kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa dakika 5 mpaka 11:30, dakika 5 tu una swala kwa tulioyazungumza kuanzia raaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Naam, naam. Hakurithiwa alichokiacha, sadaqa lilfuqara. Swala nyingine. Naam, yani ni kweli kwa roho safi vipi? Roho safi ya kwanza, roho safi kwanza nimemwita nanlisha liajlillah, mimi natuma radhi za Mungu, nanlisha, sitarudi kusema kuwa kisha huu nilinlisha, nimempa, sitansimulia kuwa nimempa. Hiyo ni kutoa kitu roho safi. Kisha kumlisha ukipendacho, kile ukipendacho wewe kula, ukamlisha na hu maskini. Wayutimuna ta'ama ala hubbihi ish miskinan wa yatiman wa asira. Hawa wawili wametajwa kulingamana na wayutimuna ta'ama, na walisha chakula, ala hubbihi, kwa mapenzi yao, kwa kupenda kwao, kwa roho zao safi. Kumpa nani? Miskina, kumpa miskini, wa yatima, na kumpa yatima, wa asira, na mateka. Kisha angalia usafi wa roho, kisha kuwalisha, innama nut'imukum liwajhillah, kisha usema kuwalisheni huku sisi twatuma radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenyu mutulipe kwa hivi tulivyowapa kuwalisha, wala hatutaki kushukuriwa. Kwa maana wanavyoona wasema halazimishi kwenye kulisha kwake na kutoa kwake kisha kunilazimisha mtu, mbona kunishukuru, mbona kunipa asante sana? Si hivyo. Yeye mwenyewe kifitri, yeye mwenyewe kijibili, kiumbile cha wanadamu, amepewa umbile la akifanywe hisani ya shukuru. Na sharia ikaja ikatuwekea dira mzuri, mwenye kukufanyia wema nilipe wema, hukupata cha kunilipa muombe Mungu pia nshukurani. Na Mtume kisha katupa zoezi ili ukomae kumshukuru Mungu kwa neema alizokuneemesha, kuwa na zoezi la kumshukuru mwenza kwa mwanadamu akufanyia hapo ihsani. Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Barakallahu fik. Naam. Naam. Haifai? Haifai kunini? Haifai kufungua saumu? Hufaa kufungua saumu lihakikikapo kutwa kwa jua. Kwa hivyo aweze ikawa haijaadhiniwa na ufungue saumu. Mafhumu? Kwa sababu kikomo cha mtu kufungua saumu yake ni kikomo cha uhakikisho wa kutwa jua. Ashirhul Kabir ya Mughni li Ibn Qudama, huyu mwenye kitabu kikubwa hiki cha kifikhi, asema ya kwamba hata wenye kungoja kwenye uhakikisho wangu mimi mpaka kuadhiniwe hana makosa. Wajua hapa mimi ni warudi watu fulani. Kuna watu ambao wana msimamo mkali wa sunna au wa usalafia.
Sasa kwenye tajauzi yao ya mipaka ya sharia wakaweka kwamba ni kutwa kwa jua tu na mtu kuankosa iwapo hatafungua mpaka kuadhiniwe. Mimi jitihada yangu na kuchungilia kwangu vitabu vya hadithi na za kifikihi ni kwamba havi nkosa mwenye itikadi na yakini yangu mimi jua limekutwa kwa kuanda maadhani, ni msimamo wa fuqaha, lakini uhakikisho wa kutwa kwa jua ndiko kufungua adhana. Ikiwa uhakikisho wako kutoa kwenye wasiwasi mpaka nsikia adhana, nsawa nsawa kabisa, hukukhalifu salafia wala hukukhalifu sunna. Mafuhumu mwanangu? Tayib. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa. Kwa sababu nilisema dakika 5, sio? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.